Wachokonozi.
Alafu kwanza Marekani yenyewe ni nchi ya wahuni. Marekani ni nchi haina maadili.
Mm.
Unapomshika P Diddy kwamba ana mafuta ya vilainishi, swali, mwenye kampuni inayotengeneza hivyo vilainishi ni nani? Mbona hashikwi?
Mm. Hapo unakuja kwenye akili.
Kwamba kosa lake ni kununua. Nani anatengeneza hivyo vilainishi? Mbona hashikwi?
Producer mwenyewe ni nani?
Mbona hashikwi?
Mm.
Alafu Marekani Obama si alipitisha sheria ya mapenzi ya jinsia moja?
Yeah, of course. Mbona hajashikwa?
Kwa ni nchi ambayo haina maadili, mbona Obama hashikwi?
Kwa hiyo sasa wanamshikaje mtu aliyeonekana ananyanyasa watu alafu wanasapoti sera ya mapenzi ya jinsia? Hii kitu inakuwaje?
Si unaona ni nchi ya wapumbavu tu. Marekani ni nchi ya wapumbavu, yaani ya wahuni.
Eh. Eh?
Wanaweza usipokuwa na akili timamu kadhani nchi ya watu timamu. Marekani ni nchi ya wahuni, hawajielewi.
Eh. Kwa Marekani ni nchi ya wahuni.
Ya wahuni, haina maadili, haina utamaduni.
Yaani sasa inakuwa sasa tunarudi, inakuwaje wamnyanyase P Diddy huku sera ya nchi inapitisha mapenzi ya jinsia moja?
Ndio maana nikakwambia hivi, issue ya P Diddy ukioneshwa unaweza ukaona kama ilivyo.
Kwa hiyo wanakuonesha.
Lakini ukiona hautaona kama ilivyo. Kuna agenda behind. Marekani imecollapse kwenye superpower nations. Kwa lazima utafute kitu cha kutrend wakati wanajipanga.
Mm. Mm.
Unajua wakati msanii mpya ajaja kuperform, unatanguliza ma underground wa take attention. Umeona hata kwenye boxing kuna ile kwanza sparring.
Mm.
Kabla watu hawajafika wale husika, kuna sparring zinaendelea pale.
Mhm.
Umeona bwana?
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, kwa P Diddy pale anafanya sparring wakati central government inajipanga mikakati yake.
Mm.
Sasa tunampeleka nani?
Inajipanga.
Kamala au Trump warudi?
Mm.
Wanapima upepo, upepo unaendaje?
Upepo ukoje?
Alafu kumbuka wamebakiza kama wiki 6 hivi wafanye uchaguzi mkuu.
Eh?
Ni 6 7, I don't know.
Ese? Mm.
Umeona? Kwa hiyo ile ni sparring. P Diddy pale yuko kwenye sparring. Mimi nakwambia yeye mwenyewe anaelewa kinachoendelea.
Ah!
Umeona? Kwa hiyo yeye ni nani, mbuzi wa sadaka.
Ese?
Anaelewa kinachoendelea. Mtu ambaye hayuko kwenye jamii za kilimwengu ni atapata shida, lakini walimwengu tunaelewa.
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm. Sasa turudi kwa Afrika.
So Marekani ni nchi ya wahuni. Yeah.
Unahisi hiki kitu kinacho trendi tunaweza vipi ku resist tusisikie? Yani
Hatuwezi kuresist kwa sababu hadi sasa hivi watu wameresist, that's why wanakifuatilia.
ah?
Yes. Wangekiaccept kwamba huyu ni kaka yetu, ni kijana wetu, tumtetee. Sawa amefanya makosa ila ni wetu.
Mm.
Isinge trendi.
Yaani tukichukie matendo yake, lakini yeye binafsi
Matendo yake si hatujayashuhudia.
hatujui
Tungebisha tu kwamba hapana hajafanya, hawezi fanya hivyo.
na matendo yake hatuyajui.
Hakuna Mwafrika anayeweza kufanya hivyo. Tungekataa, ni uongo, mnatulisha matango.
Matango pori na vyombo vyenu vya habari.
Hatutaki. Hatutaki habari zenu. Ukishaona chombo, ukishaona habari inarudiwa zaidi ya mara 5 na BBC, CNN, wanarudia hizo habari, ujue kuna agenda behind.
Mhm. Ehe. Eh. Habari. Okay. Kwani Ehe.
Yeyote anayetazama hapa, ukiona taarifa inarudiwa zaidi ya mara 5 na BBC, CNN, sijui Bloomberg, sijui ABC, sijui na kuna agenda behind.
Ndio, yaani ya kwanza, ya pili. Ehe. Al Jazeera.
Bora hata Al Jazeera.
Mm. Wako real. Ah.
Lakini ukiona BBC, CNN, tena BBC, we, the best propaganda in the world.
Mapropaganda wa uongo wale. Eh. Propagandist wanawaita.
Yes, propagandist ni BBC. Yaani BBC akirudia kitu mara 3 hujua hapa kuna kitu.
Kuna kitu behind the scene, kuna watu wananufaika pale.
Yes. Yeah. Wanajua watu wasemi vibaya. Si tunajua game zao toka vita ya dunia huko wanaitaga.
Mm.
Si hata vita ya dunia walituambia ni ya dunia, kumbe ni ya kwao. Vita ya mkoa wanatuambia ya dunia.
Kwa vita yao wakatuunganisha na Afrika. Mtu mmoja akasema ile vita kwa sababu aliathirika Mwafrika ndio maana
Mwafrika ameathirika na nini? Kwani tulikuwa hatuli maembe, hatuvui samaki huku ziwa Victoria?
labda pesa ilishuka thamani.
Hamna kitu bwana.
Yeah.
Kwa hiyo unaona hiyo ndio shida ambayo ipo. Kwa hiyo jamaa wanaamua tu kucheza na akili za wapumbavu kwa sababu wanajua wapumbavu wengi wanamiliki.
Mm. Mm. Unahisi mwisho wake kitu inaweza ikaisha lini?
Mwisho wake itakuja tukio lingine la kufunika ile. Yeah.
Okay, sawa. Na muda sio mrefu.
Muda sio mrefu.
Okay.
Itakuja tu tukio lingine litafunika, watamaliza mambo yao, watawaletea habari nyingine mtanunua.
Okay.
Basi kama walivyowaletea sijui homa ya nyani, kama walivyowaletea corona.
Mm. Corona naona vyombo vya magharibi virudia mara kadhaa corona, watu wamekufa Ulaya,
Si repetition. Yeah, in saikolojia ili kitu kikukae lazima uwe na repetitions.
kwamba Afrika hii tukio watu watakuja wafe barabarani, maiti zitazagaa. BBC hao.
Ni kwa sababu watu hawajastudy mind psychology. Ili kitu kikuingie vizuri lazima tufanye emotional shock, alafu tufanye repetitions.
Mm.
Hiyo ndio secret iliyopo kwenye.
Mm. Okay.
That's why unaona ibada watu wanaenda tena na tena na tena kwa sababu wanatumia repetition law.
Mm. Afu wanashtuliwa
Alafu wanashtuliwa emotional shock.
moto.
Emotional shock. Kwa hiyo pop umeingia kingi.
Tayari unakuwa zombie.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndio mchezo ambao unachezwa, lakini kiuhalisia ni kwamba Marekani inajicontradict, maana haina maadili. Marekani yenyewe ina support ya mapenzi ya jinsia moja.
Inamkamataje P Diddy?
Inamkamataje P Diddy?
Kama yenyewe Marekani ina support.
Yenyewe ina support.
Ni agenda yao.
Yes, ni agenda yao.
Paka Mugabe alipinga kipindi hicho akasema nje ni muoe kwanza yeye. Yani leo wanamkamata vipi?
Ni agenda yao. Kwa hiyo sitaki kucheza na akili.
Sijajua kama kuna behind the scene kitu kingine.
Wacheze na akili za watoto, sio zetu. Tumekataa. P Diddy hajafanya hayo mambo.
Watuletee video zake.
Sisi ni wanasheria wake wa kujitegemea kutoka Afrika. Yeah. Kwa hiyo na Waafrika kama wanasupport hiyo habari ni wapumbavu. Warudi kwanza kuhoji kwa nini Obama alimuua Gaddafi.
Why?
Yeah. Hilo ndo swali la msingi.
Kwa nini watangaze live agenda ya mapenzi ya jinsia moja?
Yes.
Why? Nchi kama
Alafu mnamshikaje na mafuta? Kwa nini msishike mwenye kiwanda cha mafuta kama kweli hampendi hayo mambo?
Ye mwenyewe pengine ana viwanda, huwezi jua kahifadhi mafuta yake pale.
Na sisi tutaaminije ni yake? Maana upelelezi ukifanyika watu wanaweza wakaja na vitu vyao wakakuwekea. Alafu unavyosema umemkuta na madawa ya kulevya. Movie zote za Marekani zinaonyesha matumizi ya madawa ya kulevya.
Zote.
Miziki yote inaonyesha.
Kabisa wale wasanii
Kama kweli wanapinga hicho kitu wangezuia.
Kwa nini wa portray kwenye sanaa?
Kama ambapo sasa hivi msanii akiimba hapa kitu fulani BASATA wanamstopisha, wangezuia, bwana hatutaki, msionyeshe madawa, msionyeshe bunduki. Lakini Marekani ni nchi ya wahuni.
Wachokonozi.